Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amesema kukosekana kwa wakunga wa kutosha ni sababu mojawapo inayoongeza vifo vya kina mama nchini. Imeelezwa kuwa baada ya miaka 10 Tanzania haitategemea chanzo kimoja cha uzalishaji wa nishati ya umeme kwa kuwa tayari kutakuwa na vyanzo mbalimbali vya uzalishaji wa nishati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amesema kukosekana kwa wakunga wa kutosha ni sababu mojawapo inayoongoza vifo vya kina mama nchini. Rais Kikwete amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kilele cha miaka 60 ya Baraza la Wauguzi na Wakunga Duniani. Amesema uwiano wa kina mama kwa sasa wanaojifungua katika vituo vya afya umekuwa hadi kufikia asilimia 53, ambapo amesema asilimia 47 iliyobaki wanajifungulia nyumbani.
Tumekuwa tukifanya hivyo kwa vile tunatambua na kuthamini mchango mkubwa na umuhimu wa wauguzi na wakunga katika kutoa huduma bora ya afya kwa wananchi. Wauguzi na wakunga ni moja ya nguzo kubwa sana, nguzo kuu katika utoaji wa huduma ya afya nchini. Kazi ya daktari haikamiliki bila ya kuwepo kwa muuguzi. Na wakati mwingine wamekuwa wanasaidia kutoa huduma ya afya katika maeneo mengi ambayo yana uhaba wa madaktari. Natembea vijijini huko, nakuta mahali pale mganga hakuna, lakini yuko muuguzi anasaidia kufanya kazi hiyo. Wakunga hawana badala yao. Bila ya wakunga, uzazi salama ni jambo la mashaka makubwa. Vifo vya kina mama na watoto huwa vingi. Kukosekana kwa wakunga wa kutosha ni moja ya sababu inayofanya vifo vya kina mama na watoto nchini kuwa vingi. Naposema hivyo, sina maana kuwa wakunga wa jadi hawafai, la hasha. Wako wengi kama mimi tuliozaliwa kwenye mikono ya wakunga wa jadi, na tupo. Umri wetu mkubwa kidogo kuliko chama chenu, kuliko baraza lenu, na bado tupo, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai tutaendelea kuwepo kwa miaka kadhaa ijayo yote, lakini ni mapenzi yake mwenyewe. Lakini bado wanaozalia mikononi mwa wakunga wa jadi ni wengi sana kina mama. Na kipindi uwiano ulikuwa 53 kwa 47. Sasa tumepanda tumefika 51 kwa 49, kwamba sasa wanaozalia mikononi mwa wakunga rasmi waliosomeshwa kama nyie na wamefikia asilimia 51, lakini bado asilimia 49 wanazaliwa mikononi mwa wakunga wa jadi, wanazalia nyumbani. Sababu moja ni ukosefu wa zahanati na vituo vya afya vya kutosha, lakini ni upungufu pia wa wauguzi wa kutosha.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Sefu Rashidi ametaja upungufu wa rasilimali fedha Kuwa ni moja ya changamoto inayokabili wizara hiyo, hatimaye kusababisha huduma kuwa katika kiwango cha chini.
Serikali inatambua kuwa wauguzi na wakunga waliojumuika hapa leo pamoja na wenzetu ambao hawapo hapa na wale ambao hivi sasa wapo kazini ni watoa huduma za afya muhimu kwa idadi na kazi zao, na kwamba tunawapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya kila siku ya kuokoa maisha wa Tanzania. Hongereni sana. Kutokana na takwimu za Baraza la Wauguzi za mwaka 2012, idadi ya wauguzi na wakunga waliosajiliwa ilifikia 48,879 na kati yao wenye leseni ni 31,618. Mheshimiwa Rais, Baraza la Wauguzi na Ukunga Tanzania lilianzishwa rasmi mwaka 1953 kabla ya uhuru wa nchi yetu, na lilianzishwa kwa sheria iliyoitwa Nurses and Midwifery Registration Ordinance Cap 325 ya mwaka 1953. Hii inatoa historia ya kuwa baraza la kwanza katika sekta ya afya na ilifanya kikao chake cha kwanza tarehe 19 mwezi Machi 1953, sawa sawa na siku hii ya leo, na inatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Baraza limeendelea kutekeleza wajibu wake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kulinda umma unaopata huduma za uuguzi na ukunga na za afya kwa ujumla nchini ili kulingana na sheria na kanuni zilizopo, kuendeleza juhudi katika kusimamia maadili na utoaji huduma kwa viwango, kuendesha mitihani ya usajili na kupanua database hadi katika ngazi ya mikoa na wilaya ili kuboresha zoezi la uhakiki. Baraza litaendelea kuwajengea uwezo wa wauguzi na wakunga kufanya tafiti za kuendeleza taaluma na kuwawezesha wasimamizi wa mamlaka ya uuguzi na ukunga katika ngazi za mikoa na wilaya kutekeleza majukumu yao.
Mwenyekiti wa Baraza la Ukunga na Wauguzi Tanzania, Dr. Hadija Malima, amezitaja changamoto walizonazo wauguzi kuwa ni pamoja na kukosekana kwa vyeti halali.
Kauli mbiu katika maadhimisho haya ni tutafakari tulikotoka na tusonge mbele. Hivyo dhumuni letu kubwa ni kutathmini mafanikio na changamoto zilizopo katika kipindi hichi cha miaka 60 ili kubaini mambo ambayo yanaweza kuboresha upatikanaji wa huduma za uuguzi na ukunga hapa nchini. La Wauguzi na Ukunga Tanzania inatuthibitishia kukomaa kwa baraza hili. Miaka 60 si michache. Kwa binadamu utasema kwamba kweli amefika, amekomaa, na kwa sisi watu wa baraza ni kwamba baraza limepambana na changamoto za aina mbalimbali, ila tunaamini kwamba changamoto hizo zimekuwa chachu ya maendeleo na mafanikio ya baraza. Tunajivunia mafanikio ya kuongezeka kwa kiwango cha elimu ya uuguzi kutoka cheti, sasa tuna stashahada, shahada ya uuguzi kwa nyanja mbalimbali, na hii inatolewa katika vyuo vikuu 8 hapa nchini. Vile vile tuna shahada ya juu kabisa ya uzamili. Viwango hivi tumesema ni pamoja na utaalamu wa uuguzi na ukunga kwenye magonjwa mahututi, afya ya akili, na vile vile tuko mbioni kuanzisha shahada ya pili ya ukunga ikiwa na nia ya kutoa ubingwa wa ukunga unaozingatia viwango vya kimataifa. Nasikitika kuwa kuna ongezeko kubwa la vyuo vya uuguzi kienyeji tu kutoka mikoa mbalimbali nchini. Watu wachache wanatumia uhaba wa uuguzi na wakunga kulaghai wananchi na kujihalalishia ufundishaji wa taaluma hii bila kuwa na sifa ya aina yoyote. Wananchi wengi wanahangaika kusomesha watoto zao kwa gharama nyingi, wakikimbilia hivyo vyuo bila kuhakiki uhalali wa vyuo hivyo. Vingi vinakuwa vinatangazwa kiholela na vyombo vya habari, na baraza lina changamoto kubwa kukabiliana na swala hili. Wengine wanakuwa wamehitimu kidanganyifu na kuja kwetu kutaka usajili, na lakini hiki hakiwezekani. Kuna vyuo ambavyo tulishindwa kuvikabili mpaka wahitimu walipofika, lakini pia inasikitisha sana, kwani baadhi ya vyuo vya afya binafsi huajiri watu hawa waliohitimu kinyemela, hivyo kupelekea huduma mbovu kwa wagonjwa pamoja na kuziba nafasi za ajira kwa wauguzi na wakunga waliohitimu kiuhalali.